Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV? Majina ya Hamisi ni wachapakazi, wanaheshima, wanabusara, wacheshi, lakini kubwa zaidi wanapenda kile ambacho wanakifanya. Nimekutana na moja kati ya kiongozi wa club ya Simba, Alwajina Hamis Kisiwa. Nipo hapa katika ofisi za Azam kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye machache baada ya draw ya kombe la Azam Sports Federation Cup kuweza kufanyika hapa na Simba kupangiwa club ya Eagle Football ambayo inatoka hapa hapa mkoani Dar es Salaam. Ni timu ya jeshi hii. Simba wameyapokeaje matokeo haya baada ya kupangiwa klabu hiyo ya Eagle? Naitwa Hamis Jeyara, niko na wajina wangu nyuma ya kamera, niko na Michael Isaya. Ngoja tuweze kumsikiliza mzee kwa busara zake, lakini pia kama kiongozi wa klabu ya Simba nini ambacho anacho na kama mwakilishi ambaye amefika hapa katika ofisi za Azam kwa ajili ya kuweza kufuatilia zoezi zima. Cha kufanya subscribe, like, comment na share kile ambacho tunakifanya. Ingia Google Play Store, andika Simba Fans App uweze kupata mambo mbalimbali yanayohusiana na klabu ya Simba kwa upande wa mashabiki na wadau mbalimbali. Usituache mpaka pale ambapo tutaweka nukta ya neno. Mzee, shikamoo.
Marhaba, salama.
Salama, habari yako?
Alhamdulillah, njema tu.
Familia inasemaje?
Wazima, wazima.
Wajukuu na watoto nao?
Familia wazima kabisa, tuko salama.
Sawa kabisa. Kwanza hongera kwa kuweza kuwa moja kati ya watu ambao wanajitokeza katika draw kila siku mpaka pale wanakupa pongezi kama mtu mzima, lakini pia unafanya kazi kubwa kweli kweli, hailinganishi wala haijalishi umri wako.
Ndio, ndio. Nashukuru kwa hilo, nashukuru kwa hilo sana sana.
Sawa kabisa. Tunazungumza hivi sasa Simba amepangiwa na Eagle. Eagle ambayo hatuifahamu, lakini umesema pale sisi hatuifahamu Eagle ila Eagle wanatufahamu sisi. Kauli hii inamaanisha nini kama kiongozi?
Eagle ni timu ambayo hata wewe pengine leo pale ndio umeisikia na mimi pia pengine ndio nimeisikia kwa mara ya kwanza. Unapozungumzia timu ambazo mnafahamiana, kwa mfano sisi tuko katika Premier League tunazifahamu hizi timu za Premier League zinavyocheza, mfumo wake na kitu kama kile. Lakini leo ukiniuliza Eagle inacheza kwa mfumo gani, mimi sielewi, na pengine hata wewe mwenyewe huelewi. Kwa hiyo mchezo unakuwa mgumu kwa sababu Eagle kila siku wanatuangalia sisi, sisi hatujawahi kuwaona Eagle. Kwa hiyo tunakwenda kucheza na timu ambayo hatuifahamu, lakini wao wanatufahamu, pale inakuwa tatizo. Lakini hilo pia haliwezi kuwa tatizo kubwa sana, ambapo ingawa ni tatizo haliwezi kuwa tatizo kubwa sana kwa sababu tunakwenda kwenye mashindano. Yeyote atakayetokea mbele yetu tutakwenda kupambana naye kwa nguvu zile zile ambazo tungelipambana na timu yoyote.
Simba msimu uliopita tulikosa kombe hili la Azam Sports Federation, lakini likaenda upande wa pili. Msimu huu ndo raundi ya pili inakwenda kuanza. Tutarajie ama tutegemee nini kuhusiana na msimu huu 2022-2023?
Matarajio yetu ni kuwa mabingwa wa kombe hili, kwa maana hata program zetu tulivyoanza kuzipanga mwaka kabla ya kalenda yetu tulikuwa tunatengeneza kwa maana tunakuwa mabingwa wa nchi na tunakuwa mabingwa Confederation Cup. Litakalotokea mbele nani aende wapi, hilo litakuwa la baadaye. Kwa hiyo sisi tunakwenda kwa nguvu ile ile kwamba tuwe mabingwa wa makombe yote, sio hili tu na hilo lilo ambalo sasa hivi liko katikati.
Nakumbuka msimu uliopita kuna timu ilikula goli 7 kama hivi, ndogo ndogo tu ikala goli 7. Ukiangalia Simba hii ni Simba ya moto kweli kweli. Juzi tu hapa tumetoka kumtambulisha kocha wa magolikipa, kocha wa viungo. Ongezeko hili ndani ya kikosi cha Simba, nini ambacho kimeongezeka?
Tusiangalie mchezo tukiwa katika hall kama hivi tulivyo sasa hivi. Twendeni viwanjani, matokeo ya ubora wa kila jambo litaonekana uwanjani.
Ndiyo.
Kwa hiyo twendeni uwanjani.
Sawa kabisa. Matarajio yako na mategemeo yako ya klabu ya Simba katika msimu huu hapa katika kombe la ligi NBC, lakini pia katika vikombe vingine.
Sichezi mpira nje ya uwanja, lakini matazamio yangu na timu yangu ilivyo, bado naiona Simba itakuwa bingwa.
Pengine ukimwangalia mchezaji yoyote ambaye anaongoza kwa magoli hivi sasa na unamuona anaweza kuchukua kiatu?
Bado Simba itakuwa bingwa na itachukua hivyo viatu ambavyo unavyovitaka wewe, mchezaji bora nini. Utaona katika ile stage siku hiyo itakapotokea hali itakuwaje siku hiyo. Lakini mpira hauchezwi nje kama hivi, mpira unachezwa uwanjani. Hamisi, kuwa na subra, tukutane siku hiyo.
Neno moja kwa mashabiki wa klabu ya Simba.
Tuwe na subira, tusiende na matokeo uwanjani.
Tujipange kwa umoja, tushirikiane, hakuna lisilowezekana. Mimi ninaamini tukishirikiana tutafanikiwa.
Yes, hakuna linalowezekana ndio neno la mwisho la Alwajina Khamis Kisiwa ambaye alikuwa ni mwakilishi wa klabu ya Simba katika draw ya Azam Sports Federation Cup. Naitwa Khamis Jeyara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Nilikuwa na Michael nyuma ya kamera. Subscribe, like, comment na share kile ambacho tunafanya. Tukutane muda na wakati mwingine. Bye bye.